Uchaguzi unatuhusu, wewe uliojiandikisha usiache kwenda kupiga kura. Kwa nini basi? Kwa sababu kiongozi wa mtaa anakuhusu sana. Kuna mambo mengi sana anamtegemea mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kwa mfano, ukitaka kupata passport size lazima mwenyekiti wa serikali ya mtaa apige muhuri. Kwa hivyo sasa wewe kwa mfano umeenda kwa una dharura yako ya safari, umeenda kwenye mtaa wako huko kupiga muhuri kwa mwenyekiti. Natoaga mfano sio mzuri sana, lakini baadhi yako walikuwepo namna hiyo. Naamini sasa tunaenda kuchagua vizuri zaidi. Unafika utakuta mwenyekiti ana hangover au pengine amesinzia sababu ya jana kaamkaje. Alafu kutoka hapo unasema tizama viongozi hao, viongozi wa serikali za CCM hao wanachagua chagua ovyo. Kumbe uchaguzi ulikuwa ni wewe. Nilikuwa nawaambia kama mjiandikisha mwezi kupiga kura. Sasa hivi kama mjiandikisha kapige kura, uchague kiongozi mwenye sifa ambaye unafikiri atakuvusha, atakuongoza vizuri kwenye mtaa wako. Unaweza kusema mtaa huu siko sasa hivi, labda nitaondoka karibuni. Niwaambieni ukweli, maisha ni sasa, sio kesho. Mimi huwa natoa mfano, ni mtumishi wa umma miaka 20. Nimetumika miaka 20 kama mtumishi wa umma. Kwa chaguzi nne nimekutana nazo. Kuna moja sikufanya, sikukwenda, sikupiga za mitaa wala za chaguzi kuu. Basi tu sema nipige nisipige, taendelea na kazi, maisha yataendelea. Na kweli maisha yaliendelea na sikupiga na sikuwa affected jambo lolote. Ndivyo tulivyo watumishi, kazi nyingi. Lakini nawaambieni kuanzia leo msidanganye kabisa. Yaani hawa viongozi wanatuhusu sana. Nimegundua baada ya kuja huku. Yaani diwani ndo anapanga hela yako wewe ya mwaka mzima kwenye bajeti. Sasa kwa nini usichague vizuri? Hizi sheria ambazo tunashangaa miundo ya ajabu ajabu ya kazi, sijui sera, sheria mbalimbali. Tunapanga sisi huko, tunazipitisha sisi huko. Kwa kiongozi unayempitisha ndio atakaye kuwakilisha. Tafuta kiongozi unafikiri ana sifa na ana tija. Kwa tunahusika sana. Tusidharau haya mambo. Tuchague vizuri, tushauri vizuri.